Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na jambo ambalo HARMONIZE amelifanya baada ya issue ambayo ilitokea na ilikuwa ikitrend sana hapo jana. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba jana moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend na hata hapa pia tuliripoti kuhusiana na kitu hicho ni suala la BURNA BOY. Alikuwa amewaacha watu wa mdomo wazi, naweza kusema hivyo, kutokana na kwamba jamaa ndo amekuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika. Kutoka Afrika ni kwamba BURNA BOY ndo amekuwa msanii wa kwanza kabisa kwenda kufanya show kubwa zaidi ambayo haijawahi kutokea huko London, Uingereza. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo katika accomplishment ambazo wasanii wengi sana huaga wanazizungumziaga ni kujaza show, sawa, na kujaza arena. Ukizungumzia arena ni ya zile kumbi kubwa za kuperform. Sasa kuna ukumbi mkubwa sana unachukua watu 23,000 upo kule London huko huko Uingereza, lakini huo hapo unaitwa O2 au Oxygen Arena. Sawa, ni moja kati ya kumbi kubwa sana ambazo watu wengi sana ili msanii aonekane kwamba amesha succeed au amefanikiwa, yani ana mashabiki, basi akijaza ukumbi huo wa watu 23,000 huo wa Oxygen Arena, basi moja kwa moja huyo msanii anaonekana kwamba ni level nyingine. Na hizo ndo kumbi ambazo wakina wasanii hao wakubwa wakubwa ambao wanafanya vizuri huaga wakiendaga kuperform, wakina Ed Sheeran nani, huaga ndo wakienda huko wanajaza. Sasa wa Nigeria wenzetu bwana walishajaza hizo kumbi. Kama Wizkid ndo alivunjaga rekodi, alijaza siku mbili mfululizo. Yani alifanya show leo Oxygen Arena watu wakajaa, kesho tena akafanya watu wakajaa. Umeona? Davido pia ameshawahi kuperform na yeye pia alifanya hivyo hivyo, the same thing. BURNA BOY pia alishawahi kuperform pale akafanya hivyo hivyo akajaza. Sasa BURNA BOY ameenda next level. Yani hii ni level nyingine kabisa, yani ameenda kwenye level zile za wakina Michael Jackson sasa. Kwa sababu Michael Jackson bwana ndo mtu ambaye alikuwaga anafanyaga kasheshe kama hizi za kujaza watu 80,000. Kutoka kwenye watu 23,000 mara tatu yake. Mara nne yake ni watu 80,000. Sasa kuna ukumbi mmoja huo upo huko London unajaza, unaingia watu 80,000. Sasa huo ndo ukumbi ambao BURNA BOY ameenda kuperform na watu wakajaa na wengine wakabaki nje. Jinsi gani sasa hivi BURNA BOY alivyokuwa level nyingine kabisa. Ndio maana nikasema kwamba hii ni level fulani hivi. Of course hajafikia level ya Michael Jackson, lakini kwa huu ukumbi au kwa hili tukio ambalo amelifanya tunaweza kwamba tukasema kwamba amefanya kitu ambacho kina resemble enzi zile za Michael Jackson. Michael ndo alikuwa anafanyaga show katika kumbi kubwa kama hizi alafu watu wanajaa. Umeona bwana? So BURNA BOY bwana ameperform huko London. Hii inaitwa London Stadium ambayo hii bwana inaingiza watu 80,000 na ikajaa. Umeona bwana? So imekuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana hapo jana, ambapo kuna page nyingi tu ziliandika kwamba msanii kutoka Nigeria African Giant BURNA BOY ameweka historia ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kujaza uwanja wa London Stadium wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000 kwenye show yake ya June 3, 2023, yani siku ya juzi tu. Tiketi zilianza kuuzwa tokea mwezi wa sita, tokea miezi sita iliyopita kabla ya show hiyo, ambapo Burna mwenyewe BURNA BOY aliweka historia, ambapo BURNA BOY ameweka historia kwenye uwanja huo, na kwenye interview pia ya matayarisho ya show hiyo, BURNA BOY alisema kwamba uwanja wa London utakuwa uwanja wangu wa kuonyesha ninachoweza kufanya. Akasema kwamba nimeambiwa sana kwamba sitaweza kufika popote kwa sababu ya mahali nilipotokea. Natumai kwamba hii itaweza kuwaonyesha watu kwamba unapokuwa na ndoto, haijalishi umetokea wapi, ndoto yako inaweza kutimia. Hii itakuwa ni hadithi na ni historia ambayo itaandikwa siku hiyo, na siwezi kungoja nyinyi nyote kuwa sehemu ya hiyo historia. BURNA BOY alizungumza hivyo katika maandalizi ya hiyo show miezi 6 iliyopita. So hata Rema pia alimpongeza BURNA BOY akasema kwamba big congrats Uncle B, yani Rema yule msanii wa kule Nigeria amemsalute BURNA BOY kwamba amempa hongera, na pia vile vile akasema kwamba you say you are African giant and you stand on it. Yani wewe ulisema kwamba ni African giant na kweli umelisimamia hilo. God strengthen you and keep inspiring the boys. Akiwa anamaanisha kwamba Mungu akupe nguvu na uzidi kuwa inspire vijana. True icon, love you G. So bwana wewe ni icon na ninakukubali.
So hicho ndo kitu ambacho Rema amemzungumzia BURNA BOY au amemsifia BURNA BOY kwa kitu ambacho amekifanya. Davido huwaga anajitamba kwamba yeye ndo the biggest in Nigeria, in Africa kwa ujumla. Sasa kwa hiki kitu ambacho amekifanya BURNA BOY, Davido itabidi atulie. Lakini still bado Davido ana ngoma inaitwa Unbelievable, kali sana. So ngoja tuone na yeye labda ataweza kwenda kuperform au anaweza akafanya kitu kama hicho. Lakini kwa sasa hivi kwa upande wa Afrika aliyevunja rekodi ni BURNA BOY kwa kujaza watu 80,000 huko London Stadium, Uingereza. Sasa baada ya hapo ni kwamba Harmonize akiwa kama moja kati ya watu wa karibu wa BURNA BOY ni kwamba kupitia kitu ambacho BURNA BOY amekifanya ni kwamba Harmonize bwana amempa support au amempongeza BURNA BOY, amempost katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika pale Bombo Clat, akaweka pale picha ya BURNA BOY and then akuishia hapo, akaweka pale emoji ya kopa na emoji fulani hivi ya King Kong na emoji ya kile kicrown cha mfalme. Lakini pia vile vile akuishia hapo Harmonize akaposti tena ule ukumbi jinsi watu walivyojaa katika ule uwanja wa London Arena huko Uingereza. Akaandika kwamba this is not a football game, it's one of my broski shows. Amesema kwamba hii haikuwa mechi ya mpira wa miguu ila tu ilikuwa ni show ya kakaangu. Umeona, hicho ni kitu ambacho Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa ajili tu ya kumsupport na kushow love kwa BURNA BOY. So wasanii ambao wamempongeza BURNA BOY ni Harmonize pamoja na Rema. Lakini tukicheki hapa labda kwa mtu kama vile Davido, ngoja tucheki page ya Davido chapchapo tuweze kuona kama na yeye pia ameposti chochote kwa ajili ya kumsupport BURNA BOY. Hapana, Davido bwana amenyuti, yuko kimya. Bwana Davido yeye hajaposti chochote. Sana sana tu ameposti the way ambavyo track zake zinavyozidi kufanya vizuri huko duniani kwa ujumla, ile ngoma yake Unbelievable. Lakini kuhusiana na show ya BURNA BOY, Davido amenyamaza. Okay, ngoja tucheki kwa Wizkid pia, ambapo Wizkid naye pia ni moja kati ya watu ambao huaga ni msanii mzuri sana kutoka pande hizo za Nigeria. Ya, Wizkid naye pia yuko kimya. So watu ambao wamemsupport BURNA BOY kwa mazito ambayo ameyafanya ni Harmonize pamoja na Rema. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, ambapo pia vile vile naweza kusema kwamba wasanii pia wa hapa Tanzania, Watanzania nao pia wanatamani at least wasanii wao waende wakafanye show katika ukumbi mkubwa ule wa Oxygen Arena wenye ambao unaingiza watu 23,000 tu, at least pale wajaze hata ule, lakini sijui hiyo itakuja kutokea lini. Lakini ndio hivyo, Nigeria wamejaza pale, wasanii wao karibuni watatu wameshajaza kumbi hiyo ya Oxygen Arena, na BURNA BOY ndio hivyo amevunja rekodi kwenye ukumbi mkubwa zaidi duniani. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.